Nyingine hapa nipo kwenye barabara ya kwenda Mahembe mkoani Kigoma. Katika harakati ya mazungumzo yangu machache kila kukicha, tukipata fursa angalau tuseme machache katika safari ya maisha yetu. Naamini kuna watu wananufaika, kuna watu wanapata faraja kutokana na yale ambayo sisi tunayazungumza kwa dhamira ya kuwaambia tuko pamoja na tutashinda kwa uwezo wa Mungu. Leo niende mbali kidogo na desturi yangu na mazoea yangu, lakini tutarudi kwenye utaratibu wetu ambao kila kukicha tunautumia na tunaendelea kufanya katika safari ya harakati ya maisha yetu. Naanza kama historia fulani hivi, lakini ni vizuri tukajitambua. Tukijitambua tutawatambua wenzetu, tukiwatambua wenzetu tunaweza kuona ni namna gani tunaweza kushirikiana nao na tukaendelea mbele zaidi kwenye safari yetu ya maisha. Kati ya mwanaume na mwanamke, Mungu alivyotuumba, kuna mmoja akampa uwezo mwingine na kuna mmoja akampa uwezo mwingine. Kinachotakiwa ni mwanaume kushika nafasi yake, kuwa na uwezo mzuri zaidi wa kumwelewa mwenza wake na kujua ni namna gani anaweza akamuongoza na wakafikia katika lengo ambalo wao wanatarajia. Ni lazima uwe unajua wakati huu bahari imejaa, sistahiki kuingia. Wakati huu sasa nastahiki kuingia, kwa hiyo bahari iko shwari. Maana yake nini? Maana yake lazima ujue wajibu wako kwenye safari ya maisha yako kama kiongozi unayomwongoza mmoja kati ya wale unaowaongoza au unaotaka kumwongoza katika safari yako ya maisha. Watu wengi wanaamua kuhama katika barabara moja kwenda kwenye barabara nyingine ni kutokana na changamoto wanaoziona au kuona kama anayemwongoza uwezo wa kumwongoza ni hafifu mno, anaamua kuchukua utaratibu mwingine au njia nyingine kwa sababu hapati kinachostahiki katika safari ya maisha yake. Mke na mume ni falsafa pana sana, si ningependa kuiongelea kwa undani zaidi, lakini nachotaka kukiongelea ni kitu kimoja tu. Ni lazima tujitambue, tuwatambue wenzetu. Unapojitambua unajua wajibu wako, unajua majukumu yako, unajua unachotaka kufanya ndani ya familia yako au ndani ya safari ya maisha yako kama kiongozi. Mko wawili. Watu wengi wanavunja mahusiano au wanaondoka kwenye mahusiano baada ya mmoja kati yao kushindwa kutekeleza wajibu wake au kuweza kumsoma mwenzake na kuweza kujua ni namna gani anaweza akamwongoza na wakawa na furaha katika safari ya maisha yao. Ikikosekana hili, kwa mfano, mwanaume anatakiwa kuwa ndio kichwa cha familia, akashindwa kuwa na sababu, akashindwa kuelewa, akashindwa kuwa kichwa familia, maana yake ameshindwa uongozi unaostahiki. Anayeongozwa anaweza akatengeneza sababu ikampelekea kutoka hatua ya kuongozwa akaamua kujiongoza au kuongozwa na mtu mwingine kwa sababu tu anayemwongoza amekosa sifa. Unajua, unaweza ukawa mwanaume kwa maana ya jinsia ukawa ni wa kiume, lakini ukawa na sifa za kike, na unaweza ukawa ni mwanamke lakini ukawa na sifa za kiume. Kwa hiyo kinacholeta uhalisia au ukamili ni viunganisho viwili, uhalisia, jinsia yako na sifa yako. Unaweza ukawa ni jinsia nzuri, una jinsia nzuri, lakini ukawa una sifa ambayo si yako. Kwa maana hiyo utashindwa uongozi na hatimaye utakuwa inawezekana ukawa unashika kulia, unashika kushoto, kumbe hujapata nafasi ya kujikagua. Unapojikagua na kugundua kasoro yako, maana yake utatafuta wenye kujua ikiwa ujuzi wako ni mdogo, ili waweze kukushauri, ili uweze kuwa madhubuti katika safari yako ya maisha. Unavyoongea, safari ya maisha ina tafsiri pana zaidi, tokea ulipozaliwa, ulivyokuwa, uliokutana nayo yote, mpaka unavyoanza kujitambua, kwa maana ya kuanza kujitegemea, kwa maana ya kuanza kuwa na ushirikiano, aidha mke au mume au rafiki. Yale unayokwenda mwisho wa maisha ni pale sasa unapoondoka duniani, unakuwa umemaliza maisha yako. Kwa unatakiwa kujua kwa dhati kabisa, aidha uamue kujiongoza au ukubali kuongozwa, kwa sababu sifa huna ya kujiongoza kutokana na yale unayoyafanya au yale unayoyaona. Ni sawasawa na mtu aliyokuwa katika pipa la grease, kila anaposhika anatereza, kwa sababu anapata muda mwingi wa kutafakari, lakini anakosa majibu rafiki yanayoweza kumpa tija katika safari yake ya maisha. Nimeanza hivyo kwa lengo moja tu, ni nzuri zaidi tukawa tunajitambua ili tuwatambue wenzetu. Kazi yangu na kazi nyingi sana, lakini kazi kubwa inayojulikana na wengi ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9 na mzalishaji wa dawa ya 4A9 na kirutubisho cha 4A5. Hili ni jambo muhimu naendelea nalo katika safari ya maisha. Nakutana na watu wengi sana wenye sifa nyingi sana, wenye fani nyingi sana, wenye kazi nyingi sana. Tunajuana nao, tunazungumza nao, kilichotuunganisha ni 4A9. Kwa hiyo mazungumzo yangu kama sikuzungumzia 4A9 na kuwa sijitendei haki wala siitendei ofisi haki, kutokana yenyewe ndio inaonifanya niwepo kuzungumzia 4A9. Ni vyema nikakukumbusha vizuri zaidi. Unatakiwa kutumia maji lita 1 saa 12 asubuhi. Maana yake unausaidia mwili kupunguza sumu taka. Sumu taka katika mwili wa mwanadamu zinaondoka kwa sababu ya maji na mambo mengi. Hata ukimsoma Farsi ameandika kuwa asilimia 64 ya mwili wa mwanadamu ni maji, ni maji. Kwa hiyo maji yanahitajika na yana nafasi pana katika mwili wa mwanadamu, wakati bado unastahiki kuendelea kutumia maji. Kuna wengine hawaruhusiwi kutumia maji kutokana na changamoto zilizokithiri katika maisha yao au katika mwili wao. Hili ni jambo muhimu sana ambalo tungependa kulieleza kwa ufanisi. Kwa hiyo mtu anatakiwa kunywa maji saa 12 asubuhi, lakini inapofika saa 1 kamili asubuhi, ndani ya dakika 10 mpaka 25 uwe umeshamaliza kunywa Charming Tea. Charming Tea ina faida kubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Itakusaidia kuwa madhubuti na kufanya damu kuwa imara zaidi na kuondoa baadhi ya bakteria katika mwili wako na hatimaye kwenda vizuri katika safari ya maisha yako. Inapofika saa 2 kamili ndio unapokutana na msingi imara 4A9. Kuna unga wa uji, na hapa ningesema vizuri zaidi, haikuwekwa tu, hapana. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Tulikaa kwa muda tukatafuta nafaka nyingi sana tunazijua na zingine tunazitumia, lakini tuliona kwa janga hili ni lazima tutumie vitu kadhaa ambavyo vinaingiza vitu muhimu ambavyo vitakwenda kushikamana na 4A9. Ndiyo maana tunapata ripoti nzuri kutoka kwa walio wengi, wanapata tija ya kutosha kutokana na kile kilichofanyika. Ndio maana tunashauri unga ule, hata kama una unga mwingine ambao ni wa lishe ambao unao, hatukukatazi, lakini tunashauri zaidi. Ndio maana tukaviweka vitu wazi. Inawezekana ukashindwa kuchukua kwetu, lakini inawezekana ukatengeneza wewe baada ya kupata taarifa hiyo, ukatumia unga ule ambao ni salama zaidi na kila kitu kikaenda vizuri pamoja na 4A9. Kwa hiyo 4A9 unaitumia saa 2 asubuhi, 4A9 unaitumia saa 2 usiku. Maji unakunywa saa 12 asubuhi, maji unakunywa saa 2 usiku. Inapofika saa 3 sasa kamili asubuhi, inakulazimu uchukue kijiko kiwe nusu cha chakula, unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5, unachemsha vizuri, inabakia kimoja na nusu, unachuja vizuri, unatumia ikiwa ya moto saa 3 kamili asubuhi mpaka na dakika 15 20 unakuwa umemaliza, unapumzika, unaruhusiwa sasa kufanya mambo mengine na kuendelea na shughuli zako hadi inapofika saa 9 kamili. Inapoingia saa 9 kamili unarudia tena kunywa 4A5. Inapoingia saa 12 unatumia maji lita 1. Inapofika saa 2 unarudia kutumia unga wa kupika uji, unapika uji unawiva vizuri, unaweka kwenye chombo chako, unakunywa saa 2 usiku.
Unapumzika ndani ya dakika kadhaa, kutoka saa 2 mpaka saa 2 na dakika 20 zilizobakia unapata mapumziko. Saa 3 unajiandaa kwenda kupumzika, unakunywa 4A5 kikombe kimoja na nusu chote. Ukifanya hivi, na hakika kwa umakini, tunaweza kushuka mpaka pale inapofika awamu ya kati au awamu ya kwanza. Sasa inatokea kuna baadhi ya watu moja ya yale yaliyoleta mkoani Kigoma, moja ni hilo kulipatia fursa ya kuyafanya hivyo. Nafanya mengi sana katika mkoa huu, lakini napata fursa ya kuzungumza na kuyafanya hayo. Ni namna gani mtu ambaye damu yake inatoa taarifa tofauti tofauti. Je, mtu huyu ana virus wa HIV peke yake? Je, mtu huyu ana aina nyingine? Je, damu yake haiwezi tena kujivua au virus bado wapo? Hapa kuna maswali mengi sana, lakini kinachotakiwa ni jawabu. Mtu anatafuta suluhisho, si vinginevyo. Ndio maana tunaamua kuwasaidia baadhi ya watu. Nimejitahidi kwa sababu kwenye kumbukumbu zangu nimeona ni vyema sasa, kwa sababu najiandaa kisaikolojia ili tuende mbele zaidi. Ndio maana tumeandaa utaratibu wa namba. Utaratibu wa namba una kazi tatu muhimu. Kazi ya kwanza ni kuwasaidia watu wanaofuatilia kwenye YouTube. Kuna watu mimi wananifuatilia miaka mitatu, miwili, miezi, kila kinachopanda YouTube yeye anacho, anakitizama. Hata duniani kinachoingia katika mtandao ya YouTube wao wanakichukua, wanakiangalia ili kuweza kujua kuna nini na kitu gani kinafanyika. Wakiona ni hatari kwao, wanaweza wakatafuta namna sasa ya kudhibiti au kuwatuma vibaraka wao wa kudhibiti ili kila kitu kiende vizuri zaidi. Sasa inategemea kama una ulinzi wa Mungu, unaweza ukafanya kazi. Wanakerekwa lakini hawana jinsi, kwa sababu Mungu anakuhifadhi na Mungu anakusaidia na Mungu anakuonesha njia ya kupita. Tunachokifanya sasa ni kutafuta namna gani tunaleta ufumbuzi kwa damu ambayo ina changamoto ya namna hiyo. Leo inatoa medium, kesho inatoa weak, kesho inatoa strong, inabadilika badilika kila baada ya muda. Je, ni virus wamekuwa wengi wanashambulia? Je, ni kitu gani kinakuwa hivyo? Hili ni jambo ndio tunalikamilisha, na tukilikamilisha tunasubiria majibu ya pale tulipokamilisha ili tuweze kuona tunakwendaje. Lakini sio tafiti, tulishafunga tafiti na tulishamaliza. Hata hospitali yoyote duniani, sio hizi hospitali zetu zina changamoto nyingi sana, na siko kuzizungumzia zenyewe. Kuna hospitali duniani hazikosi changamoto, watu kila kukicha wanakufa mbele ya mabingwa madaktari, mbele ya mabingwa wanasayansi, watu wanapotea. Ni kwa sababu uhai anaumiliki ni aliyetuumba tu. Ndio maana inafikia wakati mtu anapotea na mabingwa wamemuinamia, kila mmoja na fani yake, watu wanasahau, hatimaye mtu anaondoka. Hatuna jinsi ya hivyo. Ndio maana wenzetu wana chumba maalumu cha kuhifadhi watu waliofariki. Unajiuliza, je, watu hao waliofariki madaktari hawapo? Watu hao waliofariki mabingwa hawapo? Watu hao waliofariki dawa hakuna? Lakini lazima utambue hilo kuwa inawezekana. Kwa hiyo tunajishughulisha kwa kutafuta kuwapa faraja watu ambao wamekata tamaa, wanakosa furaha katika safari ya maisha yao kwa sababu wanakosa ushirikiano. Kama jana dada mmoja alinipigia simu analia, ananiambia, kaka, hivi nami nitakuwa na kwangu, ninateseka mpaka lini? Kwa nini sina mwenzangu? Kwa sababu ya mistari miwili. Pendeza ujuavyo, kama una mistari miwili bado una changamoto kubwa mno. Lakini kuna baadhi ya watu wanaelewa na wanajua thamani ya utu na wamepevuka, wanaweza kuishi na mtu ambaye yuko kwenye mistari miwili na akampa faraja na akampa matumaini, na mtu akajisahau kuwa yeye ni mgonjwa. Anakumbuka pale tu anapomeza karanga ndio anashtuka kuwa yeye ni mgonjwa, na anakuwa kwenye mazingira magumu, kwa sababu inamlazimu kutokana na waliomwambia hakuna budi, lazima afanye hivyo. Lakini kuna wengine wanachemka, kuna wengine wanaruka. Rafiki yangu mmoja jamaa anakujaga pale Magomeni, ananiambia, bwana, kuna wakati mimi mwaka mzima situmii.
Kwa sababu anavyotumia ngozi yake inakuwa kama vile kijivu, na mtu anayemjua anayekula karanga anajua kabisa huyu jamaa anakula karanga. Kwa kuliepuka hilo, inafikia wakati anakimbia kula karanga kwa sababu ya madhara yanayotokana na kile anachokitumia. Lakini sasa tunamshukuru Mungu kuwa kila kukicha tunajitahidi, hata saizi ni magharibi huku, hata kama jua linaanza kupotea, lakini tumeona ni vyema tupate fursa ya kuzungumza, kwa sababu tunajua kuna watu kila kukicha, kama sio TikTok, YouTube na mitandao mwingine, wanapita kumsikiliza T.R.Msigwa kila kukicha, kwa sababu wanaamini kuwa ana suluhisho zuri kutokana na changamoto zinazowakabili. Hili ni jambo zuri zaidi. Katika kupitapita kwangu kwenye mitandao, rafiki yangu mmoja mwanahabari alimuuliza mtu mmoja, ni kwa nini tuko hapa tulipo leo? Tuliopata nao uhuru wana maisha mazuri na wamepiga hatua. Sikupenda kuliingilia hili, lakini jibu alilolijibu aliyoulizwa alisema kitu kimoja tu: baadhi yetu hatutaki kuthamini vitu vinaofanywa na wenzetu, ndio maana tuko hapa. Ubinafsi na umimi umekithiri ndani yetu, ndio maana tuko hapa tulipo leo. Nami nikaona ni vyema niongezee hapo, Waafrika tunaangamia kwa kukosa maarifa. Waafrika tunaangamia amo hafifu. Waafrika tunaangamia kwa sababu ya choyo. Ndio maana tuko hapa tulipo leo. Watu hatujui wajibu wetu, hatujui tunachofanya ni nini, kazi yetu ni kukopi tu. Leo ukianzisha hili na mwingine ataanzisha hili, kwa sababu ameona wewe umefanikiwa kwa kile unachokifanya na yeye inamlazimu akopi. Ndio maana tuna vijana wengi wamemaliza masomo yao vizuri, lakini wanashindwa kutumia masomo yao kuyageuza kuwa ni kitega uchumi au ni kubadilisha kuwa ni kazi inayoweza ikawapeleka mbele kutokana na changamoto iliyokuwepo. Usiishi kwa kulaumu, usiishi kwa kudhani, ishi kwa kujua unachotakiwa. Lazima ujiulize uko hapa kwa niaba gani, kwa kufanya nini, wajibu wako ni upi? Usikai hapa kazi yako wewe kulaumu tu, kazi yako wewe kulalamika tu. Unamlalamikia nani? Kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu mnaojenga taifa moja, watu mnaostahiki kuitwa nyie ni Watanzania. Wajibu wako wewe kama mtapi ndani ya taifa lako ni namna gani unawaelimisha watu ambao ni mabazazi, ambao wana mashahada makubwa katika vichwa vyao, lakini hawana wanafanya kwa sababu ya ubinafsi, kushindwa kupanga utaratibu madhubuti unaoweza ukawasaidia baadhi ya katika safari ya maisha yako. Lazima una wajibu wa kufanya na lazima ufanye ili uweze kuwashika mikono wenzako. Haiwezekani nyie wote mkawa na vipaji vya kuzalisha. Hapana, kati yenu anaweza akawa na kipaji, lakini atamshika mkono mwingine ili washirikiane, ili waweze kutoka hatua moja hatua nyingine zaidi. Ndio maana T.R.Msigwa ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9, lakini ana mtu wa kamera, ana mtu wa sehemu nyingine, ana mtu wa hivi. Tukiana ili kufikia katika lengo ambalo tunakusudia. Bila hivyo hatutokwenda. Lazima tusimame pamoja ili tuweze kufika zaidi. Kwa hiyo wajibu ni kukumbusha vijana wa Kitanzania tuna kila sababu ya kujitambua, tuna kila sababu ya kuwatambua ndugu zetu kwenye kila kona ili tufikie katika lengo tunalokusudia. Usidhani kama nimesahau kuwa kinachonifanya nisimame hapa ni 4A9. 4A9 ni suluhisho, ni jawabu zuri katika kupambana na changamoto zinazokukabili katika safari ya maisha. Inawezekana ukaondokana na mistari miwili ukabakia na mstari mmoja. Inawezekana tukachelewa, kama rafiki yangu ambaye yupo katika taifa la Uganda, yuko Dar, amenionyesha kipimo chake, sijamjibu lolote kwa sababu naamini sasa tunakwenda kulimaliza tatizo lile, kwa sababu mstari ule kila kipimo anachopima unashindwa kuwa mwekundu, Unachambuka na unaendelea kuondoka kwenye wekundu kuja kwenye weusi, lakini hausimami kama mstari. Maana yake dawa iliyokuwa ndani ya kipimo inashindwa kuwa na taarifa madhubuti ya damu ya muhusika. Maana yake damu sasa inaendelea kuwa imara na kurudi katika uasili wake na kila kitu kitakwenda vizuri. Tutakapotoa ripoti takribani tukifikisha watu 600 wajuzi, sio tulipoanza. Hii ni utaratibu mpya ambao utatufanya tuikamate SADC na tuivutie Afrika kuja kuzungumza nasi ili tuweze kuzalisha kwa wingi na tuweze kuisaidia taifa letu. Ni lazima tuandae utaratibu utaoushawishi dunia au nchi zingine. Tulivyo sisi sio alivyo wa Kenya, tulivyo sisi sio alivyo watu wa Msumbiji, tulivyo sisi sio watu walivyo watu wa Botswana. Tunatofautiana, wengine wanachokipata wanakichukua kwa niaba ya taifa lao, ni tofauti na sisi. Sisi nani kasema akiwa ni fulani wanalipotezea kwa sababu yeye hanufaiki. Ndio maana tuko hapa leo tokea miaka kadhaa ya uhuru hadi leo hapa tulipo ni siasa na uchague kusema. Ukionekana umuungi mkono Y, inaonekana ngumu zaidi kuwa wewe ni B, kwa sababu tu anayesema la kipuuzi ni Y na unatakiwa kumpigia makofi. Ni kwa sababu hatujapata muda rafiki, hatujapata muda rafiki wa kujitambua ili tambue wenzetu. Unatambua mwenzako, unajua namna ya kwenda naye na ili mfikie salama, kila kitu kiende vizuri. Ninafahamu zaidi, sio kila neno ni langu, zaidi ni kufanya kile ninajua na kuthibitisha ninachofanya kwenye jamii husika, lakini kubwa zaidi ni kuhakikishia njia bora na sahihi ni 4A9 ndio suluhisho la changamoto zinazotukabili na zinazowakabili wenzetu katika safari ya maisha. Inawezekana kwa mahaba yako tu unaamini jambo zuri linatengenezwa na mtoto wa Kimarekani au wa Kiingereza au wa Kichina au wa Kituruki. Hatuna njia ya kukulazimisha. Wajibu wetu ni kuendelea kukuelimisha ili ufahamu kuwa hata Tanzania kuna watu mahiri mashuhuri wanaweza kukuondolea changamoto zinazokabili na ukawa imara na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Hili ni jambo zuri na tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuyafanya haya tukiwa salama kabisa, na kila kukicha watu wanatutafuta na wanaendelea kunufaika na kile tunachokijua. Namshukuru Mungu sana tena sana kwa kuniwezesha kuyasema haya na kuyafanya haya na kuwa ni miongoni kwa kuwapa watu wengi faraja na hatimaye wanakwenda vyema zaidi katika safari yao ya maisha. Nikushukuru sana unaonisikiliza na kunifuatilia. Nikwambie hakuna vita ya kushindwa, tuko hapa kwa niaba ya kushinda. Kila siku changamoto zinazotukabili tunazitatua kwa sababu mbele yetu yuko Mungu, na Mungu ndiyo kila kitu kwetu na ndiye anatuwezesha kutufikisha hapa tulipo leo. Nimalize maneno yangu machache kutokana na muda sasa sio rafiki. Kesho ni siku nyingine, tunaamini kwa uwezo wa Mungu atatufikisha, na akitufikisha tutachukua hatua madhubuti kuyafanya yale yanayostahiki kuyafanya siku ya kesho ili tufikie katika lengo. Lakini huenda una swali, huenda una wazo, huenda una ushauri. Wajibu wako ni kutumia 0752819047. Klipu zote, vitu vyote ukinitumia hiyo simu ni rahisi sana mimi kuwa kila wakati kagua ili fikie katika lengo ambalo sisi tunakusudia. Nikushukuru kwa mara nyingine tena kwa kunisikiliza, nikukaribishe kesho ni siku nyingine. Tumuombe Mungu atujalie tufike kesho salama, tuzungumze mengine. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.